Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'di. Amma baada, watazamaji na wafuatiliaji wa NADUA Online TV, leo nataka tuende kufundishana jinsi gani upo ndani yako unaishi na mwanga ama mchawi. Utaishije? So sawa, kuna watu wanapitia changamoto hizo, mke mchawi ama mume mchawi, ama ndugu zako mbalimbali ambao unaishi nao kwenye nyumba moja, wengine hadi wanalala chumba kimoja, yeye ni mchawi. Takufundisha kwa njia moja. Kipindi nilikuwa naishi kuna mji fulani, kwa na binti mmoja kwa anasumbuliwa sana na maradhi ya kishetani, lakini aliyekuwa anamsumbua ni bibi yake ambao yeye alikuwa amempenda awe katika kundi la uchawi, lakini baadaye yule bibi akawa anataka kumuingiza kwenye kundi la uchawi. Baada ya kuonekana yule mtoto mwenyewe akawa amejiongeza na kupitia kwa wataalamu mbalimbali, mara hivi akajua kwamba bibi anataka kumuingiza kwenye kundi. Sasa nini akawa anafanya? Kwa anajifanyia madua, anajifanyia tiba mbalimbali. Sasa alipoona anamsumbua, hataki kufuata katika ile njia ambazo yeye anataka awepo, akawa ana tabia za kwenda kumfanyia uchawi ama kumfanyia uwanga, kumroga, ili mradi tu aweze kwenda. Kwa hiyo baada ya hapo nilijifunza kitu kwamba nikamfuata shehe, nikamwambia shehe, kuna binti yeye ana changamoto hii, anaishi nyumba yuko na mchawi, ama anaishi nyumba ambayo sio ya kwake, lakini nyumba ile mwenyewe ni mchawi. Je, anaishije? Na hana sehemu nyingine ya kwenda, kwa sababu bado ni binti, sio mkubwa sana, hakufika miaka zaidi na zaidi, lakini bado hakupata ndoa. So sawa, anaishi nyumba moja, nyumba anakula anachopika mchawi, anafanya hivi, anafanya vile. Sasa I say kuna changamoto ambazo ukipewa unaweza ukajishangaa, unaanza kulia. Lakini cha ajabu, mimi ni pale nilikuwa ndo mtaalamu, nasomea watu dua, nafanyia tiba mbalimbali. Yule binti alikuwa anaweza akapigwa jini mchana, pa anamuana mroga yani, akatoka nyumbani kwake amepandisha mpaka anaingia chumba ambacho mimi nafanyia dua. Anaingia mwana ajitupa ti. Akiingia mule baada ya dakika mbili anasema, "Yuko wapi wewe shehe mwenyewe anisomee mimi naumwa." Yaani shetani huyo ndo anasema, "Yuko wapi wewe shehe anisomee mimi naumwa na mitihani mimi kila siku, bibi ndo ananiroga, sijui nini nini." Ukitaka kwanza labda auzubillahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ameshtuka, anaanza kuuliza, kwani ameleta nani? Ameleta nani humu? Au amenifanyia vipi? Kwa hiyo mtihani kama huo ambao tushaikuonana nayo, na wewe leo naomba nikufundishe vipi unaweza ukaishi nyumba ambayo ina mchawi. So sawa, nyumba moja upo wewe na mwanga. Tiba gani ambayo unaweza ukafanya? Miongoni mwa tiba nyepesi sana ni kudiriki na uradi. So sawa, kujitahidi kufanya uradi. Kwa mfano, kabla hujalala hakikisha unahudhu, umesoma Ayatul Kursi. Kama wewe Muislamu unaweza kusoma Ayatul Kursi. Sawa sawa, lakini utaratibu unaanza kusoma auzubillahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ayatul Kursi unasoma mara tatu, Ikhlas unasoma mara tatu, Qul a'udhu bin nas mara tatu na Qul a'udhu bi falaki mara tatu. Hizi sura zote unasoma mara tatu, kisha unamswalia Mtume Allahumma salli ala Muhammad mara tatu, mara 10, kisha unajipuliza kama hivi, unajipaka kulia kwako mpaka mwisho, mara tatu tena kushoto kwako mpaka mwisho, alafu unajipaka tu zigzaga, wenyewe wanasema zilizala hiyo, yani vuluvululu mwanzo mwisho. Lakini ukiwa umefanya tatu huku tatu huku, lakini hakikisha mpaka hadi kichwani, kwa kumwomba Allah hakulinde. Hata kama mnalala kitanda kimoja, wewe ukipitiwa na usingizi hawezi kukuroga. Hiyo njia namba moja. Yani wewe unaishi na nyumba moja na mchawi, au hata kama umeenda sehemu una wasiwasi kwamba hii nyumba hii itakuwa na mtihani, mimi nifanyaje? Kwa hiyo njia ya kufanya ndiyo hiyo moja wapo. Lakini wewe sio mtaalamu, yani sio Muislamu, hata kama sio Muislamu au hata kama Muislamu unaweza ukatumia hii njia. Kama utaweza, tafuta majani ya kifumbasi, tafuta majani ya mbaazi, tafuta na majani ya mkunazi. Miti mitatu tu, yote majani. Chukua majani madogo madogo madogo, yaweke sehemu moja. Kisha funga kitambaa, funga vitap. Alafu kile kitambaa chako kitie mfukoni kipindi unapolala. Hata kama yuko mwanga, hata kama yuko mchawi, hawezi kukusumbua. Hakusumbui. Lakini labda wewe upo kwenye nyumba ya kupanga, lakini unahisi wapangaji wenzio labda wachawi, basi wewe andika surati Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Hii sura hii surati al-Fatiha mpaka mwisho wa dhalin. Alafu kisha chini kuandika La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu ni uradi mkubwa sana. Mtume amefundisha mwenye kusoma huu mara 10, Allah subhanahu wa ta'ala hatamsaidia huyo mtu siku yote, hatoweza kupata dhambi. So sawa, ndio maana mashehe wengi wa zamani ukikuta wamemaliza, hata wengine wa sasa hivi watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa unakuta wanasoma Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah. Soma hivyo swali ya Mtume, wanafanyia hivi, wana uradi mingine mbalimbali wanaweza kaongezea, lakini hii ni uradi mkubwa sana. Hata kama na wewe hujui, basi jitahidi unapomaliza swala yako asubuhi usome huo mara 10 na usome mara 11, na kabla hujalala unasoma nao mara 10. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi, hata kama usiku utakufa, kwa sababu hii ni shahada, hii ni kumsifu Mwenyezi Mungu, hii ni kumuomba Mwenyezi Mungu, hii na mambo mengi sana. Sema la ilaha illallah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwake ila wewe ni Mwenyezi Mungu, wahidu, peke yako, lahul mulku, wewe ni mfalme, walhamdu, wewe ndo mwenye kutakaswa, wa ala kulli shay'in qadir, na Allah chochote unaweza. Kitaka Allah leo mimi nife unakufa. Kitaka Allah mimi leo niwe bilionea zaidi ya nani na nani duniani, unaweza ukawepo. Hiyo ni hali ya Mwenyezi Mungu, ama hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Yeye ni kila kitu anaweza. Kwa hiyo unaweza ukaandika Bismillahirrahmanirrahim, ukaandika suratul Fatiha yote chini, andika huu uradi. Unaweza ukabandika kwenye ukutani kwako, kwenye mfano kama mlango wako huu ukabandika hapa pap, sawa sawa, unaangalia tu. Kuna unaenda kwenda manyumba mengine mashe mashaka wameandika tu karatasi, ukiangalia ile kula lau nani labda suratul Fatiha unaiona ya kawaida, kumbe ile chumba hata kama mchawi anaweza akapita kwenye mlango ama hata asipite kwenye mlango akapita kokote, akifika mle ndani kuna waka pakali, hana uwezo wa kukuangalia mpaka atoke. Naweza akashangaa kwa sababu huyo binti nilikuwa nakuelekeza hapo, baada ya kuandikiwa hiyo sura kupewa, yule binti kila siku bibi yake akiamka anamuuliza, wewe leo unalala wapi? Ambaye mimi nalala ndani. Kwa hiyo alikuwa anaamka hadi usiku anamuita. Yaani unajua akija katika mazingira ya kichawi hawezi kumuona. Lakini anakuja katika mazingira ya kawaida anamuita, wewe fulani. Labda imagine anamuita Dori au Amina. Kwa hiyo anakuja pale anamuita, akiamka, "Hey, upo?" "Eh, nipo." Anasema mbona kalala ndani? Lakini akitoka hapo akaenda kwenye mazingira ya kichawi, ndani kwa moto, mpaka akamfukuza. Kamhamisha kabisa. Amba toka toka nyumbani kwangu, sikutaki. Mtoto mchawi mshenzi mkubwa wewe. Kila siku unanisumbua sijui na nini. Mwisho akabidi amchane, amuelekeze ukweli. Yaani wewe mshenzi, wewe ni mchawi. Yaani unajua mwanga akikushinda anakuambia wewe ni mchawi. Sawa sawa, ndio tabia iko hivyo. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa njia unaweza ukazitumia kama wewe unalala ndani kwako na mchawi, unaishi nyumba moja na mwanga, kama umepanga chumba kimoja na wachawi, na hivyo kama hivyo unaweza ukaitumia hiyo kinga muhimu zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakufanyia wepesi na hatakulinda na mitihani yote ya usiku. Ulikuwa na mimi Mwalimu Libuka katika Nadu Online TV. Usikose kusubscribe, like, share pamoja na comment kama ni mara yako ya kwanza hapo. Lakini kama unahitaji kujiunga katika grupu langu la WhatsApp utatuma neno niunge. Kuna namba zangu za simu 0655955594. Kwa lakini wale ambao wanahitaji kuongeza elimu zaidi utakwenda pale Mbagala za KM uweze kwenda kuvipata vitabu vyangu kwa 150,000. Utapata vitabu 8 matamu zaidi na mengi zaidi ambayo hayana uwezo wa kuzungumzwa katika TV, utakwenda kuyaona pale kwa bei rahisi sana sana. Lakini unaweza kupata vitabu vimoja, viwili, vitatu, hata vinne, vitano, ni wewe mwenyewe ambao ulichokuwa nacho. Insha Allah taala unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zangu za simu 0655955594. Lakini kwa wewe ambao uko mbali zaidi Tanzania, unaweza kuvipata vitabu kwa njia ya PDF pasina shaka yoyote. Ndugu zangu, niwaambie ndugu kwa pamoja, tujitahidi kutoa ule moyo wako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akasema man a'ta wattaqa, ukiwa yule wa amma man a'ta, yule wa amma man a'ta wattaqa, hakika yule mtu ambaye hakatoa aliruzukiwa na Mwenyezi Mungu na akamcha Allah sawa sawa, wasadaka bil husna, na mambo mengine ya kheri ukawa unayafanya, fasanu yasiru lilyusra, kawaida yake Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwa matendo yako yawe mepesi, haswa haswa milango ya kheri kufunguliwa. Ndio maana unaambiwa hakuna mtu atakwenda kaburini, hata ukisikia ile kwamba la yuakhirullahu nafsan idha jaa hajalua, Sawa, Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu yoyote inapofika ahadi yake. Lakini kile kipindi marehemu ama maiti yupo kwenye sakaratul maiti, anaomba walau dakika moja tu akatoe sadaka. Haombi kuswali, haombi kuhiji, haombi kufanya hivi, kwa sababu kawaida ya sadaka inavunja milango mingi sana ya shari, inanyanyua kukubwa zaidi. Ndio maana wakasema sadaka nini inafuta madhambi ya mtu kama kwamba kuni zinapoliwa na moto. Kwa hiyo huenda ukachangia 2000 yako wewe, ikapatikana labda kamera, ikapatikana labda kitu fulani kupitia Nadua TV. Allah akatia sababu kwa watu wakapata kunufaika. Kuna watu sasa hivi wamefungwa, kuna watu sasa hivi wana maradhi, kuna watu wengine wana madeni, kuna watu Mwenyezi Mungu wapo wameweka majela, kuna watu Mwenyezi Mungu yani wanawajua mwenyewe na mitihani ina tofauti. Kwa sababu Nadua Online TV ikatoa somo, mtu akaenda kunufaika, Allah anaweza akakufanyia wepesi. Kwa hiyo jitahidi kwa kile ambacho unaniu, kwa sababu watu wapo wanafuatilia Nadua Online TV. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kipato, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia uwezo. Wengine wana uwezo kusema bwana, shida ya na shida ya kompyuta, mimi nakuletea hiyo, kafanyia kazi yako, watu wafundishe. Ama mwalimu unataka labda kamera hii hapa, fanyia. Tena haijatamkwa labda unataka kamera aina gani wala aina gani. Toa ile ambayo unakuwa nayo, ama uweze kununua peke yako, basi toa hata sadaka uliyokuwa nayo. Ndio maana tunawaambia ndugu zetu, changia katika mambo ya kheri. Useme shehe mwenyewe mbona hela anayo, sijui na nini. Kwa mfano unaweza kuta watu wanajenga msikiti mkubwa, kwa watu wangejenga msikiti mdogo watu wasinge swali, lakini tunatengeneza vitu ambavyo vikue vizuri zaidi, vitasaidia vitu vingine vikubwa zaidi vikaweza kufundishwa ama namna nyingine vikaweza vikawafikia watu. Kwa hiyo kuwa na moyo. Mwenyezi Mungu anasema ama manaato wataka, akatoa mtu na akasadikisha mambo mengine akawa mazuri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi, mambo yake atakwenda vizuri. Lakini akasema wa amma man bakhila, wa amma man bakhila, yule mtu akafanya ubakhili, so wakadhaba bil husna, akasema mimi sitoi bwana, mimi nikitoa atakula, watafanya hivi, watafanya hivi. Mtu anaongea upuuzi, akafanya vile, akajitia mwenyewe ubahili, aliyakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia riziki, amemjalia uwezo, amemjalia cheo, amemjalia mambo mengi zaidi. Akasema fasanu yasiru lil usra, mambo yake mengi tutamfanyia wewe mazito. Umemshangaa mtu akiambiwa jambo lote la kheri dogo tu akashindwa kulifanya, akaenda kufanya mambo ya shari makubwa zaidi. Lakini kwa nini huyu mtu sio kama atoi? Anaweza akatoa akaenda kuchangia mamisi, anaweza akatoa akachangia mipira, anaweza akatoa akachangia mambo ya upuuzi mbalimbali, anaweza akatoa akachangia shughuli ambayo sio kwa na maana, anaweza akatoa akachangia mabirthday tu, watu wakaenda kula kwa sehemu mbaya mbaya. Lakini kumwambia jambo la kheri akawa mgumu kwake yeye. Kwa tujitahidi kutoka katika mambo ya kheri, tuchangie misikiti, tuchangie mayatima, tuchangie masomo mbalimbali ambayo yenye kheri ndani yake, inaweza ikawa asbabi ya kufanyia wepesi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuahidi, fasanu.